Kwa hapa hivi tupana na Farida. Kamera person unaweza kuja karibu uonyeshe vitu viko kwa Farida hapa.
Naishi.
Unaweza muonyesha vitu wamemchora chora hapa. Guys, ndio maana nikiwaambia kwamba uchawi is real.
Anointing break every yoke. Anointing break every yoke. Anointing break every yoke. Anointing break every yoke. I can see anointing, yeah. Yeah, yeah, yeah.
The battle is over.
Oh, I can see anointing here. Oh, oh, oh.
The battle is over.
Sikia mnaona like ni kama ambia vitu hizi ni mwenyewe amefunga nazo hapa.
Hizi vitu na maana zake. Basi zingine, Lakini
Onyesha sura anakaa. Onyesha sura ndio anakaa. Kama pasi unaweza angalia. Unaona?
Najifahamu hata.
Obina.
Yeah.
Kweli mimi sielewi sasa ni nani anaweza fanyia Farida hii maneno. Because the only person I was thinking who can do this is Sally. Yet Sally is saying that she's saved now. So who is doing this? Mganga na Farida wanaingiliana wapi? Kama shetani hajakuja kudestroy. Mganga na Farida wanaingiliana wapi? Ule mtu angekuwa na wivu na Farida ni Sally. Na kama if Sally is not the one doing this, then mganga, what business do you have with Farida?
Ihe nge m ụwa, ee, ikwu ụwa gwụọ m. Ewo ije elu, ewo n'ije elu siri ike. Kedu ihe m ga-eme ụwa m? Ikwu ụwa gwụọ m. Ike ụwa gwụọ m, maka na ije elu siri m ike. Ike ụwa gwụọ m, ije elu siri ike. Ije elu, ije elu siri m ike o. Ije elu, ije elu siri m ike. Kemgbe m pụtara ụwa, abafufu ka m na-ata.
Direct tukafika hapa hivi na mimi tunaweza sema ni kwamba thank you so much kwa kuokoa this girl. Now you can talk something.
Manake mi nitasema Okay, fans, muhali gani?
Salimia salimia kwanza fans.
Natumai mu wazima. Nashukuru sana basi, nimerudi tena kwa kamera wajua. Vitu zingine najaribu basi kucheza chini, basi kuzificha zisionekane mbele ya kamera, lakini Mungu kinaya, basi lazima nifiche vitu zingine. Mi hali yangu basi ni kusaidia watu, nikienda wengine wenu mtajaribu basi kunitafuta, mtainipata.
Kama utafuta hii
Ngweni mtajua basi, mtajaribu hata kutafuta Obina, mtaimuona. Kile ambacho nilikuwa nimekuja hapa basi Nimetafuta Levin, obvious ako na hizo madamu za shetani lazima kwa hivyo.
Kwani namuumiza?
Cha kwanza mimi nimetafuta Levin na kile ambacho kimefanya nimetafuta Levin na Ramsey ili niwaelekeze mahali ambapo Farida yupo. Maanake huyu msichana yuko innocent. Yeye hana makosa. Nileta basi kumpenda na akajipata basi pia amependa yule mtu ambaye anapitia masaibu mingi sana.
Akubariki na akubariki na akubariki, aendelee kukupea hiyo roho, usikuwe na roho ya kiburi wala kuonea wengine ubaya. Kama ungekuwa na roho ya kiburi, sidhani kama ungesaidia huyo msichana, kwa sababu ya yale umepitia. Mi naona kwamba ungesema ah, nishapitia mengi, sitaki kuingia kwa vitu zisizonihusu. Lakini Mungu amekupatia roho ya huruma, umekuja kusaidia Farida. Mimi ningependa tu kusema usiseme ya kwamba hatutakuona tena, kwa sababu we still need you. Now that tumekujua, bado tutakudhamini kwa sababu tushakujua sasa, you are like a family. Please don't.
Unajua. Nitaelezea vitu kinagubaga ule, najua watu wengi
Angalia vitu ziko hapa.
Najua watu wengi watajiuliza basi Obina amejuaje huku? Basi namshukuru sana daktari wangu kabisa, ni hiyo.
Si ni nguo ya huyo daktari hiyo Muganga wa huyo.
Anta Yusufa sijui na
Inanuka.
Ndio hiyo wewe fanya tucheke bro, alivyo pale.
But me, there is one thing I believe. God is everything.
Of course.
True, true.
Yeah, most of the people, they say that we fall up with this thing.
That's why I'm siko afraid. I'm not afraid.
We follow up this thing na Tungali tuna praise God, unaona? But we respect God. That's why you don't even cross in the lane of God. Kingine ambacho nitasema ni kwamba nashukuru sana daktari wangu. Basi niende amenielekeza. Nilikuwa nimesema basi siwezi msaidia mtu, lakini basi niko na brother yangu Shadiyo analia, anamtaka basi mke wake arudi, wajua. Kasema basi uniangalia penye yuko.
Obina, wewe ni wa roho nzuri na hakuna vile unaweza epuka kusaidia mtu. Hmm? Bora mtu ahitaji usaidizi na uko hapo, utamsaidia because that's you. It's nature. That's what you can do. It's not like you're forcing yourself to do those things. That's who you are. And don't take that from you. God has already put that heart in you. So if you really believe in God, just follow what God, follow your heart. And your heart is to help people. Continue helping people. Be there for us.
I was feeling so sad, so was all alone. Was so bad, so bad. And there she go, there she go. She touched my heart and said, "Ebezina n'ozugbo." I was so glad the way she keeps me smiling.
Mimi nitaenda nimrescue, alafu niambie vitu ambazo nitafanya ili vitu zingine basi zisijeruhi ama zisiumize mtu mwingine kati ya Ramsey na Levin na watu ambao wanatusaidia ki haya masaibu. Yeah, but for so long hata pia mimi nilikuwa missing, but I never know where I was. I appreciate Ramsey here tried his level best na Levin basi na watu wengine kama Aliama. Basi nashukuru sana wale ambao walichangia na mafans wote. Nashukuru sana basi mlichangia basi nikapatikana. Upendo wenu basi sijui nita express aje, lakini ningelipa kwa hii njia. Hakuna njia basi ningelipa kama sio.
Chimo onye nwe m, ahụrụ m gị n'anya. Chimo onye nwe m, ahụrụ m gị n'anya. Lekwa ụwa m o, Chimo, lekwa ụwa m o, Chimo, nara otito o ruru gị, nara mbuli elu o tosiri gị. O Jesu, ahụrụ m gị n'anya. O Jesu, ahụrụ m gị n'anya. Ihe niile m nwere, ha niile bụ nke gị. Ihe niile m nwere, ha niile bụ nke gị. Nke gị ka mbụ.
Ni nini hiyo basi?
Ndege kama ni ndege anatoa sauti.
Nini nafanya?
Sasa hakuna njia nyingine ambayo mimi ningelipa ila ni kumrescue tu Farida, maanake huyu msichana basi yuko hivi.
But tuongee tu kweli. Penye tuko hebu
Najua mnogo.
Mimi siogopi.
angalia huku. Ah, mimi siogopi. Ile kupata demu akiwa inaonekana, hebu ona.
Yeah, mimi niko sawa mimi.
Ona, ona, hebu angalia ile nini iko pale juu.
Na yuko peke yake. Na yuko peke yake, imagine.
What's that?
Yuko peke yake.
Hiyo. Hebu ona.
Nini zimeanguka huko?
Hii iko na mavitu zimehangiwa.
Alafu nywele yake iko hivi.
Nywele yake iko hivi.
We, anashtuka shtuka tu basi itakuwa sawa. So kile ambacho naambia basi amepitia masaibu kama yangu basi mimi nilipitia. Manake wale ambao mnasema basi hizi vitu za uongo nini nini, siku moja utajipata pale. Mimi nakwambia utajipata pale, basi utakuja kusema basi kumbe vitu ambazo Obina ama Levin alikuwa na yeye mama Ramsey alikuwa anasema ni vitu za ukweli. So unaona huyu yeye hakuwa anajijua, manake yuko tu yupo tu. Yeye aliona basi ameangukia kijana basi wa kuoleka kwake. Jua ameshajipata kwa masaibu, ashaingizwa. Juzi juzi pia Trish ambao ameanza kumpiga vita. Sasa mimi sielewi. Mbona basi msimface ule mtu basi mlikuwa mmeanza naye vita? Mimi niko hapa bana. Mimi niko hapa sasa hizi siogopi kitu chochote. Basi hata badala ya kuteka nyara basi nishateka nyara, siogopi. Mimi niko hapa. Unajua? So mbona mwanze kuwachimba watu basi wa mbalimbali?
Thank you so much. Kama si nyinyi singepata this motisha ya kutafuta Farida na tumempata hapa, na I thank God na nasema thank you so much fans. The thing is hao wasee wamenitext wananiambia kwamba wataniharibia jina na for the loyalty yenye mko nao kwangu mtanichukia. Wamesema they create their accounts as many as possible to tarnish my name.
Possible.
But guys, mimi tunasema kwamba sita give up.
Already nishaona wameanza. Already wameanza kupost.
Mimi kitu naweza tu sema ni eh? Kitu naweza sema, unajua like unaweza ona kama kitu yenye inafanyika hapa ni jokes. Unaona, kwanza sijawasalimia. Hope mko fiti. Mimi hata mimi akili by akili imefanya nini?
Pia Ramsey simu ongea.
Ikawa imevurugika kupata dem kama ako kwa hii condition yako sasa hapa mahali penye yako by the way mahali panatisha, alafu hii ni nguo ya Yusufu iko hapa hivi.
Kwa hiyo hali alafu hali hapo bana.
So guys, by the side nyingine naweza sema kwanza niwasalimie kwanza. Saseni, hope mko fiti.
So happy.
Mimi nitaongelea kwa hiyo issue.
Mbona kuna masauti ingine?
Mimi nang'ang'ana kufa kupona basi kurudisha vitu zangu saa zingine. Najua watu wengine wazi nielewa, lakini kile ambacho nitawaambia mimi ni kitu moja. Nang'ang'ana sana, zile social media accounts zetu zinapinginiwa mbaya sana. Wengine hatulali basi kuziretain, maanake watu wengi wenu msiumie. Alafu mtu akuja basi anachase club na jina yangu basi anasema basi ama Levin. Tememo. Asiogope mtu, nitaongea kile kitu. Hiki kitu imeniuma sana. Na sijawahi ongelea hii kitu manake nataka basi azidishe ujinga wake ambaye anafanya. Mpaka anaambiwa anaongea, nimetumia basi hizo screenshot mingi sana kuhusu hizo vitu. Na sijaongea, bado sijaongea kitu yote. Na hii kama itafika wakati mniongelee hiyo kitu niko kwa uchungu vile naongea hivi, basi kachunge. Si ati nakutishia, basi we chunga tu. Manake kuna tunang'ang'ana na account zetu basi tu retain ndio watu wasilie wengi.
Kama uko karibu Bina, acha na acha na the thing tuko hapa hivi.
Maana utajipata basi saa zingine mimi siko online lakini account yangu imehackiwa ama yako ama ya huyu.
You are here. You are here for Farida. And the other thing from now, Levin apeani namba yote ya Obina ama ya Ramsey.
Niulize.
No,
Sipeani namba yote tafadhali.
don't give out.
Sipeani namba yote. So me the thing is, niko hapa hivi, tuko hapa to risk our lives. Mimi niko hapa to risk life yangu in order nisaidie wakina Obina and Ramsey and the way Farida ako hapa na nashukuru nampata. Na kwanza na before tumalize tukitoka hapa.
You start go creating fake accounts threatening this person that you should stop those things.
Stop, stop, stop. Wewe unazidi kuthreaten, sijui Levin achana na kazi.
You see now, you see, listen, I'm going to get you.
Mimi niko hapa nimeshukuru.
I know you are watching this thing.
Ona.
One of you guys, you are very big group.
Mimi one thing, ona, ngoja, ona, listen, listen Obina.
I'm very mad because of that.
Mimi tunaweza sema tu ni tuache kupea, wacha tuache kwanza
Because why is it?
Na wanapata wana feel vizuri.
kuongelea watu.
So let's stop this.
Wana feel poa. Wacha kwanza tumalizane na Farida please.
So the thing is tumalize na Farida hapa, tumsaidie, tumchukue hospitali na nikiangalia mguu naona ni kama ameumia. Tumchukue hospitali. Na the moment tumchukue hospitali, before toka hapa I need to pray.
What's going on?
Ndio tutoke hapa. Ramsey umeongea?
I'll pray.
The Lord took me up there. Definitely there is God. And let me say to the whole world, there is only one God in heaven, and the only one you will ever see, Jesus. With all love and respect, you ain't gonna see no prophets coming to your rescue. You're not gonna see Muhammad, you're not gonna see Buddha, you're not gonna see Krishna, you're not gonna see none of these. There is only one true divine God. His name is Jesus Christ. This is the truth. Believe you me, I'm not saying it because I'm a Christian. Let me tell you, my Jewish people. Let me tell you, my Muslim people. Let me tell you, my atheist people. Let me tell the whole world and the all Christians as well with them. Let me tell you this. This has got nothing to do with me being a Christian or not. It has got nothing to do with me being a bishop dressed up in this outfit or not. Nothing whatsoever. It's got to do with the truth. His name is Jesus Christ. You want to accept this, believe in this, get angry at me, come and kill me. Please, I love you. Please do. But one day you will have
Kweli?
Mimi nimeongea.
Umeongea? Umeongea?
Yeah.
Acha nijaribu. Farida anaweza ongea? Farida. Farida. Kimshika hivi ataongea. Farida.
Talk.
Farida. Mambo. Mambo.
Stop, stop, stop.
Anaogopa. Farida. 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 Mambo.
Talk now, Farida. How are you? How are you?
Farida. Eh?
I'm talking to you. How are you?
Farida.
Yes.
Mambo.
Now you know she realized where she is.
Anashtuka. Anashtuka kwa
It's what happened to me. I didn't even know. You told me guys.
It happened to you the same thing.
Yeah. You told me that I didn't know where I was. Didn't I?
Farida. Ha? Tumekusaidia na tuko hapa hivi. Sawa?
See this.
We are here. Obina, are you able kutoa hizo vitu?
This world has turned against me. It seems I have no one. Every night and day, eji m akwa mere nri. This world has turned against me. It seems I have no hope. Every night and day, eji m akwa mere nri. Alili egbue m, alili egbue m, onye ga-agwara m nna m okwu? Who will talk to my father?
Hizo ni vitu za kichawi.
Oh my God. Tachoma hivi. Nikitoa hizi atakuwa sawa tu. Na damu hizi.
So
Hii damu imetoka wapi?
So what I'll say, Obina, acha tutoke hapa tuende na I know God is everything. So me I'll pray and tumalize. So let's pray before. Ondoa hapa. Our Father in heaven, thank you for this time. Thank you for guiding us always. Thank you kwa kutuweza kutuangazia katika mwanzo na kutuongoza kwa kila jambo. Na Baba, ukiona tuko hapa hivi, Farida tulikuwa tumempoteza kwa muda mrefu, lakini kwa sasa ameweza kupatikana. Na Baba, tunazidi kushukuru kwa kila jambo na katika maadui wote ambao wanazidi kutupiga katika pande zote, Baba, tunajua kwamba wewe ukiwa hawawezi. Kwa haya machache naomba na kuamini. Amen. Yeah. So Obina, you'll try and carry him.
Obina, unaweza mtoe.
Bebe. Mtoe ya mkono.
Hizi still tutaenda kuchoma.
Tachoma hizo.
God.
Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross.